Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tuanze na muhtasari. Kenya imetangaza kutuma jeshi lake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na waasi. Benjamin Netanyahu anatarajiwa kurejea madarakani kama waziri mkuu wa Israel licha ya kuandamwa na kashfa za ufisadi. Na Korea Kaskazini imevurumisha makombora 23 kuelekea Korea Kusini. Karibu. Rais wa Kenya Dr. William Ruto ametangaza kwamba wanajeshi wa Kenya watajiunga na kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinachopelekwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupambana na makundi ya waasi. Makundi ya waasi yameongeza mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongeza uhasama wa kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana mwezi Aprili kuunda kikosi cha jeshi la pamoja kusaidia DRC kurejesha usalama na amani mashariki mwa nchi. Akizungumza jijini Nairobi, Ruto amesema kwamba wanajeshi wa Kenya wanaenda kufanya kazi ya kulinda binadamu.
As neighbors with various interlinkages, the destiny of DRC is intertwined with ours.
Kama majirani wenye ushirikiano mbalimbali, hali ya baadaye ya DRC inakaribiana na yetu.
We all have a stake in a stable democratic Republic of Congo, and its security is an obligation that we commit our best effort.
Sote tuna jukumu la kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na usalama wake, na tunajitolea kusaidia kurejeshwa utulivu nchini humo.
Rais Ruto ameongezea kwamba hawataruhusu makundi yenye silaha, wahalifu na magaidi kuwazuia kutekeleza wajibu wao. Kenya itasimamia kikosi hicho cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho pia kitashirikisha wanajeshi kutoka Burundi, Uganda na Sudani Kusini. Wanajeshi wa Rwanda watalinda usalama kwenye mpaka wa Rwanda na DRC baada ya Kinshasa kukataa kwamba wanajeshi wa Rwanda wasishiriki katika operesheni hiyo ndani ya Kongo. Maafisa wa jeshi la Kenya hawajasema idadi ya wanajeshi wake wanaopelekwa DRC kwa sababu za kiusalama. Wakati huo huo, raia wameshambulia msafara wa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumanne usiku. Msafara huo wa wanajeshi ulishambuliwa kwa mawe na kuchoma moto magari mawili ya kijeshi karibu na kambi ya wakimbizi ya Kanyaruchinya, kilomita 8 kutoka mji wa Goma. Raia mashariki mwa Kongo wanashutumu MONUSCO kwa kukosa kuwalinda dhidi ya mashambulizi ya waasi, anavyoripoti Austere Malivika.
Vyombo vya usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimezima maandamano ya wakaazi wa Munigi iliyokuwa imepangwa na wakazi pamoja na wakimbizi wanaopatikana Kanyaruchinya, kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako lori mbili za Umoja wa Mataifa yani MONUSCO zilizokuwa zikitoka kaskazini mwa mji wa Goma zimechomwa moto na watu wasiojulikana hadi sasa. Magari haya imechomwa katika sehemu ambayo wakazi kutoka wilayani Rutshuru wameweka kambi zao za muda kwa kuokoa maisha yao, wakiogopa mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali. Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesikitishwa kuona vifaa vyake kushambuliwa kwa saa za usiku na kuchomwa karibu na mji wa Goma.
Wa MONUSCO walikuwa na magernade wanapiga masasi, kisha risasi kepiga gernade, gari inawaka. Tulikuwa hapa Kanyaruchinya tukiona MONUSCO inatokelea huku yulu, tukiona inavala magodio, kusema ni nini, inapiga masasi na tupiga kwa masasi, tunakimbia ti mukartier kurudia na sisi tukekuta kigari chabo chiko mubarabara, njo awo peke wakepiga masasi gernade.
Abo walunguza, abo walunguza. Abo peke wapiga masasi mugari yabo. Mugari yabo.
Wananchi katika maeneo haya wanashutumu Umoja wa Mataifa kushindwa kushindikiza jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na waasi wa M23.
Ukiongea mubaya utapigiwa.
Wananchi hapa Kivu Kaskazini kwa muda mrefu walikuwa wakiandamana kuomba Umoja wa Mataifa uweze kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa, lakini makundi ya waasi ikiendelea.
Tunasirikia MONUSCO inatutesa sana. Kila siku tunakimbiaka vita juu ya MONUSCO. Kila kitu tunafanya, hatuwezi fanya projet. Monica tunaiona suspect sasa inafika hapa. Njo tunaona bombe inakuya, sisi tunakimbia inaanguka kugari yao.
Njo na sie tunasema tukimbie tu, tuite gouvernement itusaidie. Mtusaidie sana tena sana. Mtusaidie sana tena sana, hatupendi MONUC Kongo.
Eneo la Kanyaruchinya la hifadhi wakimbizi wengi wanaoomba serikali kufanya juhudi zote ili warudi katika makazi yao, kwani wamechoshwa na hali ya ukimbizi wakikosa chakula, maji na huduma muhimu. Kwenye Twitter yake, Willy Ngoma, msemaji wa kundi la waasi wa M23, amesema kwamba wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokimbilia katika taifa jirani la Uganda wameanza kurudi Bunagana, wakazi wakiomba suluhisho la kudumu kuhusu usalama wao lazima ipatikane. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyaruchinya.
Asante Malivika. Kueleza zaidi mgogoro wa DRC naungana na Jason Stearns kutoka chuo ama kituo cha ushirikiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha New York. Yupo Canada kwa sasa. Jason, matatizo ya DRC yanasababishwa na majirani ama ni udhaifu wa uongozi ndani ya DRC?
Nafikiri tunaweza kusema zote mbili kwa sababu M23 sio kikundi kimoja tu ya waasi ambao wapo mashariki mwa DRC. Kuna zaidi ya vikundi vyenye silaha 100 katika eneo hili. Kwa hiyo sio shida ya M23 tu, kuna shida nyingi sana na inabidi tutambue na tugundue kwamba jeshi ya serikali na serikali yenyewe haijawezi kudhibiti eneo hili. Lakini pia kuna shida ya wajirani. Kuna evidence ya kutosha, kuna ushahidi ya kutosha kusema kwamba Rwanda inapea msaada kwa M23. Tangu zamani ilikuwa nafanya hiyo, lakini mwaka huu vyanzo vyetu na pia ripoti ya Umoja Mataifa imeonyesha hiyo. Kwa hiyo nafikiri kama mambo haya yote mbili, ile udhaifu ya serikali na pia wajirani.
Mikataba kadhaa ya amani imeandikwa. Mazungumzo ya kumaliza mgogoro wa DRC yamefanyika Angola, Afrika Kusini, Botswana, wamefika Lusaka yakiongozwa na rais wa Zambia, aliyekuwa rais wa Zambia Frederick Chiluba, baadaye na Michael Sata, na mazungumzo yakafika Nairobi. Makubaliano hayo Jason umeyasoma. Mazungumzo na mikataba mingi, kwa nini mikataba haitekelezwi?
Kuna mikataba fulani yanatekelezwa. Kwa mfano ile unataja ya Lusaka imetekelezwa vizuri. Hiyo ndio mkataba imeleta serikali ya kidemokrasia ya Kongo. Kuna mikataba zingine hazijatekelezwa kwa sasa. Kwa mfano tuko katikati ya mchakato ya amani ya Nairobi. Ingebidi sasa ile mchakato ya amani ya Nairobi ipatanishe wajirani wa Kongo, Rwanda, Uganda na Kongo, wamalize shida zao, lakini hii haijawezi kufanyiwa nafikiri. Shida nyingine ni kwamba unaweza kusaini mkataba, lakini kutekeleza mkataba ni kitu kingine, haswa kama kutekeleza mkataba ni kujenga taifa. Kujenga taifa sio kusaini mkataba tu, kusaini karatasi. Kujenga taifa ni inachukua muda, inachukua miaka mingi sana. Kwa hiyo nafikiri kama mkataba ni kitu kimoja, lakini siasa ni kitu kingine.
Rwanda na Uganda zimetajwa sana katika mgogoro wa DRC, hata nawe unazitaja. Uganda imehusika moja kwa moja nchini DRC kwa muda mrefu dhidi ya ODF, operesheni dhidi ya RCD Kisangani, UPC ya Thomas Lubanga, MLC ya Bemba. Nayo Rwanda imehusika katika operesheni iliyomuingiza Laurent Kabila madarakani, RCD ya Ngoma, CNDP ya Laurent Nkunda. Mbona DRC inakosa imani na majirani hawa licha ya kile kinachoonekana kama msaada wa muda mrefu?
Nimekupoteza kidogo, unanisikia?
Mbona DRC inaonekana kupoteza imani na majirani kama Uganda na Rwanda licha ya kinachoonekana kama msaada wa muda mrefu kutoka rais mmoja hadi mwingine?
Ndio, nafikiri kwamba kuna shida upande wa DRC kwa sababu kama DRC hawezi kudhibiti eneo yake na taifa yake, itakuwa na jirani zake watakuwa na sababu na watakuwa na uwezekano ya kuingia na Kongo. Lakini pia shida ni kwa ngambo yao.
Rwanda na Uganda tangu zamani wameona eneo ya DRC kama opportunity, kama nafasi ambapo wanaweza kwenda kwa kutafuta madini,
Inaomba serikali kufanya ili warudi katika makazi yao, kwani wamechoshwa na maisha ya ukimbizi wakikosa chakula, maji na kadhalika.
kwa kutafuta biashara, na kwa hata kama wana shida ya usalama wanaingia, badala ya kuomba msaada kutoka nchi za kimataifa, wanaingia mwenyewe kumaliza shida zao za kisiasa na za kiusalama kule kule DRC.
Kwenye Twitter yake, Willy Ngoma, msemaji wa kundi la waasi wa M23, amesema kwamba wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa wakimbilia katika taifa jirani la Uganda wameanza kurudi Bunagana, wakazi wakiomba suluhisho.
Kwa hiyo nafikiri suluhisho ya hiyo yote ni kujenga taifa ya nguvu ya DRC, lakini pia tuona kama kuna unafiki fulani ya umoja ya kitaifa.
Vyombo vya usalama ya Kongo vimezima maandamano ya wakazi wa Munigi imepangwa pamoja na wakimbizi wanaopatikana Kanyaruchinya, kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako lori
Kwa sababu kwa ngambo moja wanapea msaada wanakupa msaada kwa Rwanda ya kipesa nyingi sana. Halafu ile
Naam.
mbili za Umoja wa Mataifa ya
ile nchi Rwanda inaingia mashariki ya Kongo, na tena ile nchi za kimataifa inabidi watu waweke budget kubwa sana kumaliza mgogoro kule kule DRC.
Jason, nakushukuru sana. Ni tuhuma ambazo serikali ya Rwanda imekuwa ikikana kila mara licha ya ripoti hizo. Jason ni kutoka kituo cha ushirikiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha New York, kwa sasa yupo Canada. Asante.
Asante.
Duniani leo tuelekee Korea Kaskazini ambapo nchi hiyo imefyatua karibu makombora 23 kuelekea baharini, ikiwemo kombora moja ambalo limeanguka kilomita 60 kutoka pwani ya Korea Kusini. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametaja hatua hiyo ya Korea Kaskazini kuwa ni kitendo cha kuingilia mipaka yake. Hii ni mara ya kwanza makombora ya Korea Kaskazini yameanguka ndani ya mipaka ya majini ya Korea Kusini tangu peninsula ya Korea ilipogawanyika mwaka 1945, na ni idadi kubwa ya makombora kuwahi kufyatuliwa na Korea Kaskazini kwa siku moja. Korea Kusini imetoa onyo na kuvurumisha makombora matatu angani kama ishara ya kujibu hatua hiyo ya jirani wake. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wa Korea Kusini Kim Sung-han amesema kwamba Rais Suk Yeol amekemea kabisa hatua hiyo ya Korea Kaskazini na kuitaja kuwa uchokozi, akitaka hatua za haraka kuchukuliwa kuiadhibu Korea Kaskazini.
우리 입장은 분명합니다.
Msimamo wetu unajulikana. Kwanza kabisa, serikali inashutumu Korea Kaskazini kwa kuvunja kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusu amani na makubaliano ya kijeshi nambari 9.19 kwa kutekeleza uchokozi wakati wa maombolezi. La pili ni kwamba uchochezi wowote wa Korea Kaskazini unaotishia raia wetu haukubaliki na serikali itafanya kila iwezalo kujibu kwa haraka na kwa nguvu zote.
Ameongoza kikao cha usalama baada ya Korea Kaskazini kuvurumisha makombora hayo. Korea Kaskazini imefyatua makombora hayo saa chache baada ya kutishia kutumia silaha za nyuklia katika kile imetaja kama kufanya Marekani na Korea Kusini kulipia gharama ghali kuwahi kutokea katika historia. Korea Kaskazini imekasirishwa na mazoezi ya kijeshi yanayoendelea kati ya Marekani na Korea Kusini, ikiamini kwamba ni matayarisho ya kuivamia kijeshi. Kufahamu zaidi kuhusu makombora ya kila mara ya Korea Kaskazini, naungana na mhadhiri wa siasa na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha City mjini New York, Profesa David Monda. Karibu David. Lengo la mazoezi ya Marekani na Korea Kusini ni gani na makombora, na mbona Korea Kaskazini inaonekana haina imani kabisa na mazoezi haya?
Lengo la mazoezi kati ya Marekani na Korea Kusini ni kujaribu kuonyesha ubabe wao kwenye eneo hiyo, hususan kujaribu kutisha Korea Kaskazini na Uchina tena kwa ujumla. Na Korea Kaskazini pia nayo kufyatua makombora haya pia ni kujaribu kujibu mazoezi haya kati ya Marekani na Korea Kusini. Kwa hivyo kuna huu mvutano, hali ya sintofahamu au ubabe ambao unaendelea kati ya Marekani na Korea Kusini kwa upande mmoja na pia Korea Kaskazini kwa upande mwingine.
Kwa makombora haya kila mara ya Korea Kaskazini, ni ujumbe gani Kim Jong Un anatuma kwa ulimwengu?
Kim Jong Un ana miswada miwili hapo. Ya kwanza ni kidiplomasia, kujaribu kuonyesha Marekani na Korea Kusini ya kwamba Korea Kaskazini bado ipo. Tusahau ya kwamba kwa wakati huu Marekani Uhusiano wake na Uchina na Urusi ni kama umedorora. Kwa hivyo Korea Kaskazini inachukua nafasi hii kujaribu kuvurugu hali ya kidiplomasia na hali ya kisiasa kwenye eneo hiyo, manake inajua ya kwamba kuna mvutano kati ya Marekani na Uchina na Urusi tena kwa ujumla. La pili ni kwamba Korea Kaskazini inatumia fursa hii ya kufyatua makombora haya kama nafsi ya kidiplomasia kuhakikisha ya kwamba Marekani inakumbushwa ya kwamba Korea Kaskazini bado ipo na bado inaweza kushambulia washirika wa karibu wa Marekani, yani Japan na pia Korea Kusini.
Mara nyingi alipokuwa anavurumisha makombora kama haya, alikuwa anamjibu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Kwa sasa anapovurumisha hapati jibu. Joe Biden ni kama hayupo, lakini anajua kinachoendelea. Je, ulimwengu umempuuza Kim Jong Un na anaona sasa ni makombora kufyatua wajue nipo?
Ulimwengu hawezi kumpuuza Kim Jong Un, manake eneo hiyo ni eneo ambayo kihistoria kumekuwa na vita nyingi. Kwa wakati huu kuna makombora ya kinuklia kwenye eneo hiyo. Korea Kaskazini na makombora yake, na pia Korea Kusini na Marekani wana hisia zao kuhusu mstakabali huu wote wa Korea Kaskazini. Kwa hivyo hauwezi kupuuzwa. La pili pia pale ni kwamba Korea Kaskazini inapovurumisha makombora haya inaweza kuanza vita vikali, manake Marekani ikivurumisha tena makombora au China uvurumishe makombora, kuna hali tete au ni rahisi sana kuweza kutokea vita kwenye eneo hiyo. Kwa hivyo hali ni tete na hatuwezi kupuuza hata kidogo hali ya usalama kwenye eneo hiyo.
Profesa David Monda, asante.
Asante sana Bwana Mwenyekiti.
Ni Profesa David Monda, mhadhiri katika chuo kikuu cha City New York hapa Marekani. Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Wapiga kura nchini Israel wanahisia mbalimbali kufuatia taarifa za Benjamin Netanyahu kurejea madarakani kama waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya kura zote kuhesabiwa kufuatia uchaguzi wa jana. Matokeo ya awali yanaonyesha kwamba Netanyahu mwenye siasa za mrengo wa kulia anaelekea kupata ushindi mkubwa. Yose Zarifi ni muuzaji wa kahawa na mfuasi wa Netanyahu mjini Jerusalem.
בן גביר זה ההפתעה של הבחירות.
Ben Gvir ndiye amewashtua wengi katika uchaguzi huu. Alitarajiwa kupata umaarufu, lakini sio kupata idadi ya wabunge ambao amewapata. Nina matumaini kwamba chama chenye mrengo wa kulia kitaunda serikali, na nina matumaini ya kupatikana kwa Israel yenye usimamizi wa wastani kama ilivyokuwa wakati wa utawala wa Arik.
Sina furaha. Nilitarajia kwamba serikali ya sasa ingesalia madarakani na kuwa imara zaidi ili hali ya maisha baadaye iwe bora kabisa na wala sio kuwepo utawala wa siasa za mrengo wa kulia. Inahuzunisha.
Uchaguzi huo uliofanyika Jumanne ni watano ndani ya kipindi cha miaka 4 nchini Israel. Taifa hilo liliangazia zaidi uwezo wa Netanyahu kuongoza serikalini. Anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi na utumiaji mbaya wa madaraka, lakini amekana mashtaka yote dhidi yake na wafuasi wake wanahisi kwamba mashtaka hayo yamechochewa kisiasa, huku wapinzani wake wakimuona kama tisho kubwa kwa demokrasia ya Israel. Lakini ushirikiano wake na Ben Gvir kuunda serikali umetiliwa mashaka na wachambuzi pamoja na washirika wa Israel. Ben Gvir alikuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la Kach. Aliwahi pia kuhukumiwa gerezani kwa makosa ya uchochezi. Hata iwapo Netanyahu na washirika wake wataibuka washindi, itachukua wiki kadhaa za majadiliano kuunda serikali. Sauti Amerika. Rais wa Marekani Joe Biden anafanya kampeni kwa kuzingatia ajenda ya uchumi ya chama chake cha Democratic kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika wiki ijayo Novemba 8. Mfumuko mkubwa wa bei, kupanda kwa bei ya nishati na kupungua kwa ukuaji wa uchumi uliosababishwa na janga la virusi vya korona pamoja na vita nchini Ukraine vimefanya ajenda ya Biden kukabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wanasiasa wa chama cha Republican. Mwandishi wa VOA Anita Powell ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Abdu Shakur Abud.
Hivi karibuni, ikiwa ni chini ya wiki mbili kabla ya siku ya uchaguzi, Rais Joe Biden alitembelea New York na kuambia wafanyakazi jinsi utawala wake unavyofafanua mafanikio katika kukabiliana na uchumi.
We're in a much better place.
Zimetengenezwa tangu tulipochukua mamlaka, rekodi kubwa kwa utawala wowote katika historia ya Marekani. Ukosefu wa ajira uko katika kiwango cha asilimia 3.5 kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 50. Wamarekani milioni 5.4 wamewasilisha maombi ya kuanzisha biashara ndogo ndogo, kiwango cha juu kuwahi kuwepo katika historia ya Marekani.
Hii ni hoja ya utawala ambayo wamekuwa wakisukuma licha ya bei kubwa za mafuta na kiwango cha juu cha mfumuko wa bei. Ishara ya kweli ya uchumi mzuri iko katika viashiria vikubwa kama vile ukuaji wa nafasi za ajira. Je, wapiga kura wanafikiria nini? VOA imezungumza na baadhi ya wapiga kura katika maeneo ambayo hayana watu wengi sana katika jimbo la magharibi la Wyoming ambalo ni ngome ya Republican.
When we had Donald Trump in office.
Tulipokuwa na Donald Trump madarakani, uchumi ulikuwa mzuri, mafao ya wastaafu yalikuwa mazuri, kila kitu kingine kilikuwa kinakwenda vizuri. Na tangu aondoke madarakani hivi sasa unaona mambo yakibadilika na yalianza kushuka na kuwa mabaya.
Takwimu za Republican kwa kiasi kikubwa zinakubaliana na hoja hii kabla ya uchaguzi wa Novemba 8, bila ya kujali wanawania nafasi gani. Wagombea wanasema kama wakishinda watampinga Biden kwa kadri wanavyoweza.
Na yeyote atakayekuwa gavana ajaye ni vyema awe na uwezo wa kusimama na kumpinga Joe Biden na sera zake mbaya ambazo zimekuwa na athari kwa nchi yetu.
Ramani hii inaonyesha gharama ya maisha wa Marekani imepanda sana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kama ramani hii inavyoonyesha, kiwango cha mfumuko wa bei Marekani kiko juu kwa asilimia 8.1, juu sana kuliko wastani miongoni mwa taifa ya G7, lakini kiko chini ukilinganisha na kiwango cha wastani cha dunia. Lakini wakusanyaji maoni wanasema linapokuja swala la uchumi, data haziwabadilishi mawazo wapiga kura. Wasiwasi ni kuhusu yale yanayowahusu, na wasiwasi wa uchumi unaweza kusukuma utashi wa mabadiliko ya kisiasa.
Nadhani inatuambia kwamba Wamarekani wana wasiwasi kuhusu uchumi, wasiwasi kuhusu hali pana kiuchumi, na hivyo wanalaumu yeyote aliyoko madarakani wakati huo. Kwa hivyo sasa hawa ni chama cha Democratic. Kwa hiyo nafasi wa Democrat watakuwa na wakati mgumu sana katika uchaguzi wa katikati ya muhula.
Wamarekani watajua jinsi mambo yatakavyokwenda siku ya uchaguzi hapo Novemba 8. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Ulimwengu unaadhimisha siku ya kukomesha dhuluma dhidi ya waandishi wa habari, wakati visa vya waandishi wa habari kunyanyaswa na kuuawa vikiendelea kuongezeka. Waandishi wa habari 1200 wameuawa kati ya mwaka 2006 na 2022 kwa kuripoti habari za upekuzi, huku uhuru wa kujieleza na ukusanyaji wa habari ukiendelea kupungua. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Mauaji ya kutisha ya mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif yamewafanya wadau wa vyombo vya habari na wachunguzi wa habari kuwa na wasiwasi zaidi. Mauaji ya Sharif yanajiri siku chache wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha uhalifu dhidi ya wanahabari. Nchini Kenya, mwanahabari Kenneth Mureithi anasema bado wanahabari nchini Kenya wananyanyaswa.
Swala ambalo ama changamoto ambayo tunaiona kwa sasa hivi kwenda mbele ni changamoto ile ambayo tunaona wanasiasa wameongeza attacks kwa journalists. Kwa hivyo ushirikiano baina ya miungano ambayo inawasimamia wanahabari na polisi ama na idara ya usalama imeweza kupanua ile space ili wale wanahabari ambao wanafanya kazi wanaweza kupata ulinzi wa kutosha.
Ingawa mauaji ni aina ya dhulma iliyokithiri zaidi kwa vyombo vya habari, waandishi wa habari pia wanakabiliwa na vitisho vingi, kuanzia utekaji nyara, mateso, mashambulizi mengine ya kimwili hadi unyanyasaji, hasa katika nyanja dijitali au mtandaoni. Vitisho vya unyanyasaji na mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari vinajenga hali ya hofu kwa vyombo vya habari.
Tumeweza kuona kwamba zile dhuluma za kitambo, yani the traditional threats, zimeweza kuongezeka kwenye mitandao. Kwa mfano unaweza pata kwamba mwanahabari mara nyingi walikuwa wanapigwa, mara nyingi tuliwashutumu maafisa wa polisi labda kwa kuwapiga wanahabari wakiwa kwenye kazi yao, lakini vile trends zinaendelea ni kwamba dhuluma hizi zimepelekwa pale mitandaoni. Badala ya wanahabari kupigwa ama kunyang'anywa vyombo vyao vya habari, tumeona shutuma ama dhuluma nyingi zikiwa in the form of hashtags. Hata wanahabari wa kike huwa wanaumia sana kwa sababu mara nyingi huwa zinakuwa sexualized.
UNESCO inasisitiza kwamba mzunguko huu wa dhulma dhidi ya waandishi wa habari mara nyingi ni kiashirio cha kudhoofika kwa utawala wa sheria na mfumo wa mahakama. Mauaji ya hivi punde zaidi ya Arshad Sharif yanazungumzia umuhimu wa kuheshimu na kulinda kazi ya waandishi wa habari kama watetezi wa haki za kibinadamu.
The majority of journalists are killed in peace situation, which is shocking, which is not
Wengi wa wanahabari wanauawa katika hali ya amani, jambo ambalo linashangaza, na wala sio kwenye hali ya migogoro, bali katika sehemu ambazo ni tulivu kama vile wanapokuwa nyumbani au sehemu nyinginezo. Na hicho ndicho kiwango cha juu zaidi cha uhalifu kwa waandishi wa habari wanaouawa wakati wanafanya kazi zao za uanahabari.
Ingawa vyombo vya habari vinalazimika kufanya kazi zake kwa uadilifu wakati wote, ni jukumu la vyombo vya usalama kuwalinda wanahabari na kila raia. Baraza la vyombo vya habari limekuwa likishirikiana na huduma ya kitaifa ya polisi nchini Kenya kulinda na kulinda uhuru wa vyombo vya habari, huku likitambua uhusiano kati ya vyombo vya habari na sekta ya usalama.
Hapo mbeleni kulikuwa unasikia labda mwenye mwanahabari yako nje huko anashughulika katika hali ya kazi, anapatana na maofisa wa polisi, anapata kuwa harassed. Lakini wakati tulikuja pamoja na tukakaa, tulisema ni vizuri tuelezane mahali upungufu uko, na wakati walituelezea wanapata kuwa harassed wakiwa katika kazi, tuliweza kuongea na maofisa wetu na tunashukuru wao kwa sababu walipata kuelewa. Na hivi sasa nikiongea na wewe, kila polisi hapa Kenya anaelewa umuhimu wa wanahabari, wanaelewa hawa ni watu tunafanya kazi pamoja na hakuna shida yote tukifanya kazi pamoja. Kwa hivyo wanapata kuwa support. Unapata tuseme mwanahabari akitaka kwenda mahali fulani kupata habari, anaweza kwenda kwa police station yoyote sasa hivi na apewe officers waandamane na yeye na wapate kufanya kazi na warudi wote wakiwa salama. Na tunasema kwamba lazima tuelewane kama Wakenya kwamba wanahabari ndio demokrasia. Wakati tunadhulumu wanahabari ni kama tunadhulumu demokrasia.
Kenya ina utaratibu wa kitaifa wa usalama na ulinzi wa wanahabari ulioanzishwa mwaka 2019 na huwapa majukumu na majukumu mbalimbali ya wahusika katika kuhakikisha kwamba wanahabari wanalindwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kwenye Skype yupo Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya. Huba, kuna makundi yoyote ambayo yanatajwa ama idara za serikali ambazo zinatajwa kuwalenga sana waandishi wa habari?
Naam, Kenneth, asante sana. Japo hawajaweka kwa uwazi, lakini wanahabari wengi hasa hapa nchini Kenya wanalia kwamba wanasiasa ndio ambao walenga sana saa wanahabari, na ikilinganishwa kwamba tumetoka tu katika mwezi wa uchaguzi wa Agosti 9 uliofanyika, na wanahabari wengi wanasema kwa njia moja au nyingine waliweza kudhulumiwa kwa sababu ya kazi zao na shirika ambazo wanazifanyia kazi.
Mauaji ya Sharif, mwandishi wa habari hivi punde kuuawa nchini Kenya, uchunguzi umefikia wapi?
Na tunapozungumza kwa sasa, idara ya mkuu wa mashtaka ya umma inasema kwamba itashirikiana na shirika la IPOA ili kufanya uchunguzi wa ndani zaidi, kwa sababu hili ni swala ambalo limefanyika katika ardhi ya Kenya na linataka kupatiwa ile ufumbuzi zaidi, kutaka kujua ni nini ambacho kilichotokea.
Asante Hubbah Abdi kwa maelezo hayo. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako, niwashukuru wote waliofanikisha matangazo haya. Naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mtulivu.